Katika shule ya msingi ya Bridge eneo la Mtopanga, kaunti ya Mombasa, wazazi walijawa na ghadhabu, wamelalamikia usimamizi mbaya wa shule hiyo. Kulingana na wazazi hao, walinyoshea kidole mwalimu mmoja wakidai kuwa ana mazoea ya kupiga kalamu walimu wenzake bila sababu.
Wana victimize walimu sana. Na hii kitu imeendelea miaka mingi. Kwanza kuna mmoja supervisor ambaye anaitwa Charlotte, imekuwa ndio tabia yake kufuta walimu ovyo ovyo bila kujali maslahi ya watoto wetu. Kama tunavyozungumza anapo victimize walimu, sasa tunapozungumza class 7 na 8 kuna walimu wawili peke yake kwa sababu ya kufuta walimu ovyo ovyo. Alafu angalia kuanzia grade 4 mpaka grade 6 walimu ni watatu. So tungeomba Wizara ya Elimu ambaye iko sasa bado iko kwa Magoha na mwenzake ambaye atachukua hatamu yake ni nani, Ezekiel Machogu, wafuatilie hii kampuni sana, kwa sababu vile wanavyofanya inatuumiza sisi kama wazazi.
Kulingana na mzazi James Kimani, wanahofu kuwa usimamizi wa shule hiyo huenda ukalemaza masomo, kwani wanadai shule hiyo imewekwa masharti hata bila kuhusisha walimu na wazazi kwa jumla. Hata hivyo, walipinga vikali kufutwa kwa baadhi ya walimu ambao wamekuwa katika shule hiyo kwa muda mrefu.
Lakini zile sheria wameweka kuvictimize walimu na sisi wazazi na watoto wetu, kwa sababu kama sasa candidates wanafanya wana miezi miwili tu, mwezi mmoja na wiki kama mbili tatu wafanye exam ya KCPE. Sasa walimu wamekuwa ni wawili kwa hiyo darasa na wanafuta walimu kila siku, wakiamka tu asubuhi hivi, wakiamua kufuta wanafuta, kwa sababu wanajua Kenya kuna ukosefu wa ajira na walimu wengi wamemaliza Teachers College hawana kazi. So wanajua akifuta mmoja hivi mwingine kwa tayari ataingia nafasi yake, na sisi wazazi ndo tunaumia. Ni tabia ambayo imeendelea kwa muda mrefu, na sisi tumesimama hapa kwa niaba ya wazazi wengine wote wa Bridge, shughuli zingine zote za Bridge, kwamba hii kampuni ichunguzwe inavyotakikana, waache kuvictimize wazazi, hasa sana sana walimu, ambao pia inatuaffect sisi wazazi na watoto wetu.
Juma Hassan, mzazi wa mtoto wa darasa la 8, amesikitishwa na mwenendo wa shule hiyo, kwani wanahofu kuwa mtihani wa darasa la 8 ambao uko chini ya miezi miwili huenda wanafunzi wao wasifanye vyema, na wanategemea watoto hao kuwa watu wa maana siku za usoni.
Lakini kitu ambacho kilifanya wazazi wataharuki ni kwamba walifanya kushtukia kwamba mwalimu hayuko tena hapa shule na alikuwa ameweka mikakati. Sasa tukawa tunauliza, wakati wanafuta, kwa nini wasihusishe ile BOG na hata wazazi kwamba kulitokea nini, wao wanafuta bila ushauri na watu wote. Kitu ambacho kimetushangaza zaidi, tuliita hata area chief of this place ambao aliattend that meeting, lakini hawakumpa heshima kama kiongozi wa huu mtaa, kwa sababu uamuzi wao nasema it's final, hawataki hata usaidizi wala mazungumzo ya aina yoyote. Sasa tunashindwa, kwani ni dictatorship hii shule au ni kitu gani wanapanga juu ya watoto wetu? Kwa sababu shule kuwa hapa ni watoto wafanye vizuri, kwa sababu ndio madaktari wa kesho, marais wa kesho.
Mary Kata kwa upande wake alisema kuwa walimu wa shule hiyo ni wachache mno na pia wanafunza katika mazingira iliyotawaliwa na usimamizi mbaya wa shule hiyo.
Passion ya walimu. Hii Bridge vile wanaendelea nayo mambo yao, wanaua passion ya walimu. So mwalimu ametoka college anataka kuja asomeshe, but hiyo passion wanaimaliza. Maanake kutuliza watoto darasani ni ngumu, huwezi adhibu mtoto, huwezi fanya nini. So kile tunaomba sana ni hiyo discipline, waangalie pia passion ya walimu, na kabla take the next step waangalie kwanza ni kina nani wanafaa kuhusisha.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.